Fimbo ya Nyayo. So ujenzi unaendelea taratibu. Naona ni Nyayo National Stadium. Yes. I'm good, I'm good. Yes. How's work?
啊？
How's work?
我不懂英语，我怎么懂英语？
Oh, kazi iko mzuri. Aha. Naitwa kazi kwa mpango. Jamaa anang'ang'ana hapa bana. Hizi ni sanduku za kumwaga concrete eh? Oh. Ah, vizuri bana. Nenda nao systematic. The erection of the new perimeter wall, yeah, at the construction site here. Ni hao. Yes. Can see a good work. Yes. I'm good, I'm good. Yes. How's work?
啊？
How's work?
我不懂英语，我怎么懂英语？
Oh, kazi iko mzuri. Aha. Mnaelewana naye? Oh, yes, that's doing good, good, good work. Yes.
不用客气，不用客气。
Eh, bana, kuna lugha gongana hapa mti yangu bana. Jamaa wangu engineer huyu anafanya kazi nzuri. Ah, lugha imekuwa ngumu hapo mti yangu bana.
Uelewe kichingu bana.
Eh, kichinkubwa nimekuwa noma. Najaribu kuongea lakini mambo hayaendi bana. Eh, kazi vipi?
Tunang'ang'ana tu pole pole.
Ah, lazima. Lazima, lazima. Eh? Eh?
Acha piga piga tukishika hizi
Eh, bana, unajihisi vipi kufanya kazi mzee? Kujenga uwanja? Eh?
Ila salama.
Uko salama eh? Sawa sawa, muhimu sana bana. Yeah, so sawa sawa, songa bana.
Kazi ngumu lakini tunang'ang'ana.
Lakini pesa tamu.
Pesa tamu nao pesa iko.
Ehe.
Pesa iko.
Wow. So hii ni mason work ama ni kuna mason na?
Kuna mason, kuna carpentry.
Oh, mmechanganyika nyote.
Paka welding iko.
Okay.
Na watu wa stima, kila kampuni, kila kitu.
Oh, wiring na kadhalika. Ah. Mimi hiyo usio na wasiwasi, inaitwa bonga tu. Ah, unajihisi vipi kuwa sehemu ya kazi hii?
Mimi najisi nimechangamka tu. Najisi niko sawa.
Umechangamka? Muhimu sana. Na vipi upande wako bana?
Pia mimi niko sawa, japo sasa kazi zimekosekana na hii ndio imepatikana na chapa tu.
Eh. Eh. Hii ndio itafungua nyingine.
Okay, sasa mtu kama mimi nimefanya water engineering but imekuwa ngori mazee, so imebidi tu, unajua hii Nairobi lazima ukule, uvae, ukule poa, so inabidi kazi kama hii imepatikana unachapa kama unangojea ingine, but kama Mungu anafungua njia, shughuli yoyote ikikuwa inahusu water engineering, cho water engineering ni wide, iko plumbing, iko dam construction, vitu kama hizo unajua ukifanya kitu yenye ile umesomea unasikia poa sana.
Ehe. Ehe. Yeah. Yes. So hata kuchimba unajua ni part of plumbing.
But this is part of plumbing, but sasa hii ni foundation.
Ama ni aje?
Exactly.
Ni part of plumbing.
Kweli.
Eh.
Ni bado plumbing bado unachimba tu.
Unachimba. But utafaulu, kila mmoja na wakati wake.
Yeah.
Nafurahia kwa shughuli ambayo inaendelea.
Asante.
Kwa upande wangu naona hii shughuli ambayo inaendelea kwa sasa ni shughuli muhimu sana kwanza kwa Wakenya wazima cause wanapo Kenya inapojiandaa kuhost mambo na AFCON, at least tutakuwa na facility ambayo iko modern na at least hata wale ambao wana michezo ambao watakuwa hapo hivyo wata feel wako in a modern facility.
Yes. Yes. Yeah. Wewe msiani?
Vipi?
Orie?
Mlamu.
Eh. Ikazi sasa.
Ikasi sasa.
Eh. Muhimu sana bana. Pambana lazima.
Kabisa.
So kung'oa hii kitu ndio shida bana mtu yangu. Mnaing'oa aje bana? Kwa sababu nimeiona zinang'olewa ni kwa mikono ama ni mashine mzee?
Ni kuchimba na mikono alafu mashini itang'oa kama tumechimba.
Oh, kuchimba alafu mashine kisha baadaye itakuja ku reinforce eh?
30% inaweza kuwa imefanyika.
Aha. Okay.
And so by next month ndo tunafikiria inaweza kuwa imefika around 70%.
Okay.
Yeah.
And maybe the availability of construction materials, how is it to fast track the construction itself?
Facility nini, mambo ya material supply yake iko sawa, haina any delay, hakuna any shortage, hakuna anything about material.
Yeah. Ndugu, Usichoke kupumzika na kuendelea.
Kuendelea.
Muhimu sana. Unajihisi vipi kuwa katika kazi hii?
Just poa.
We mwenyewe umesomea nini katika profession yako?
Profession, my profession KRA.
KRA.
Yeah.
Mwaka gani huo?
2021.
Kwa mtu ambaye asielewa hiyo kosi ya KRA, unaweza tueleza ni kosi aina gani na
Ni KRA mambo na clearing and forwarding.
Oh, clearing and forwarding.
Yeah.
Oh. So which institution was that?
Kesra.
Okay. Lakini at the moment sasa una deal na hii kwanza.
Yeah.
Yeah. Kama bado unasubiri kupata hiyo nyingine.
Hiyo nyingine.
Wow, that's great. All the best, man. I'm proud of you, man. Muhimu sana.
Hii yote iko chini ya Mchina.
Mchina anafanya kazi kubwa sana bana. Hawa ni watu wana akili ndefu, eh?
Teknolojia yao iko mbele, iko mbele.
Aha. Na umejifunza nini kwa kazi ya Mchina?
Mimi ni mtu wa kufunga chuma, steel fixer
Wewe ni expert in kufunga chuma.
kabisa.
Wow.
Isipokuwa sasa ni kupangwa, nimepangwa tu hapa sasa. Mahali penye nimepangwa uwezo ukakataa, lazima ufanye kazi
Yeah. Yaani hapa in short unawekwa yani uwe flexible.
kabisa.
I like the spirit.
Kweli,
Hiyo ndio kazi ya Wakenya, huwa wachagui.
si ndio?
Wanaenda nao hivyo hivyo.
Bora tu upate riziki ya siku
Yaani ni halali. Wow. So tofauti ya hii bana ya Mchina na hii na zetu za kawaida, kwa maana hizi wheelbarrow.
sasa.
Kwa sababu siku hizi kwa construction kama tumeadapt Chinese technology. Tofauti ya hii na ile nyingine ya kawaida ni gani haswa?
Sasa hii iko sawa kuliko ya Mchina, hii iko sawa kuliko ile yetu ya kawaida kwa sababu iko na miguu mbili. Sasa hii hata kama ukijaza kokoto haikui mzito sana kama ile yetu ya kawaida. Ile unatumia nguvu mingi.
Okay. Ah, vipi bwana mchango?
Poa poa.
Yeah, naona upo job, wewe ndio uko in charge ya ku mix ama
Ah, ni mimi.
inakuwaje sasa?
Eh?
Kazi ikoje mpaka sasa?
Ah, kazi iko sawa.
Aha.
Eh, na enjoy kabisa.
Una enjoy. Unafurahia kazi mzee. Muhimu sana bwana.
Eh, itabidi.
Tujenge taifa mzee. So how do you operate this machine? Because naona nini this nini?
Ah,
Aha.
inatumia reverse na forward.
Aha.
Sasa forward ni kumix.
Aha.
Eh? Sasa ukimwaga unatumia hii lever kupandisha juu.
Oku. Okay.
Eh, hii unapandisha nayo juu. Na kuna button ya stop, eh?
Yes.
Na hii ni reverse ya kuzungusha, alafu forward ni ya kumwaga huko.
Yes. Okay.
Kuwamwagia watu wheelbarrow inakuwa hapa. Hizo wheelbarrow yenye ulikuwa unasema ni za modern hizi.
Yes. Halafu naona kuna oil hapa. There's oil here.
Hizi oil sasa ni kuweka kwa hizi i run smooth.
Yes. Oh, nini nini inaitwaje hizi?
Ni kama hizo majoints, yani ku reduce your friction.
Joints of friction. So hii mashine huwa inaitwaje?
Concrete mixer.
Concrete mixer. Wow. Na hapa ndio sasa na receive the material.
Hapo ndio unamwaga hizo materials, unapandisha juu na hii unapandisha nayo juu, ina mix ndani. Kitu kama inafaa ichukue kitu kama 2 minutes.
Yes.
2 minutes ukishaeka ratio sawa, 2 minutes ikifika, alafu unamwagia watu wenye wako hapo hiyo.
Wow. Wonderful young man. Haya. Naona kazi unamwaga hapa. Inakorogwa hapa, unaona eh? Nafanyiwa mixing hapa hivi. Jamaa akishaijaza vizuri, anairusha upande wa pili, kisha jamaa anasafirisha. Wow. Sasa jamaa ameisukuma huku. Eh? Muhimu sana bana Watunguyas.
Leta kijiko. Leta kijiko ijatoka yote, leta kijiko. Spade. Naitwa spade ama kijiko? Ni sawa.
Kijiko kubwa.
Kijiko ni ya mchele. Hii inaitwa spade. Kijiko bwana. Ah, spade ni kwa Kiswahili bwana. Mbona huyu jamaa Kwani ulisomea shule gani? We. Spade ni kwa Kiswahili.
So hii ni ndio beam.
Kijiko ndio kizungu.
Wakati ulishindwa sasa, sasa inatusaidia na nini?
Na ni ile ya mchele.
Oh, beam eh? Okay.
Ah, wewe.
Kidogo kidogo.
Bwana. Bwana, sukuma kitu, sukuma kitu.
Yeah. So inafuata hivi. Eh?
Ama iende hadi mwisho.
Wah.
Ndio ingie nyumbani na
Haya, next patient. Itabidi kule.
Tulia upangwe, tulia upangwe. Wenzako umeona ametoka na kokoto, wewe unaingia.
Yeah. So hapa ni hii mbao ni ya kusaidia.
Ya kusaidia isimwagike nje. Ingie mpaka kwa beam mpaka ndani.
Oh, hiyo mbao hiyo. Okay.
Hizo vertical zinaanguka, hizo zisiende nje.
Aha. Okay.
Yeah.
So ina channel ndani moja kwa moja.
Ndani ndani mpaka kwa beam yao.
Wow.
Na inafaa. Toa, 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 toa kitu, toa.
So unaona ratio iko sawa eh?
Yaani ratio iko sawa, kila kitu iko sawa.
Yes.
Na hapo umuhimu wa hii beam ni kureinforce hizo nini zote mbili.
Or reinforcement. Oh.
Hizo pillar zote mbili ama hizo column.
Oh, between two pillars, eh?
Yeah, so haiwezi anguka.
Ah. Oh, so in the reinforcement.
Ni kitu ya kudumu.
Yeah, itakuwepo kwa muda mrefu sana.
Sana.
Safi sana bana mtu yangu. Wacha niingie kwa naona all those pillars. So it's all about reinforcement of the pillars in between. Yeah. You can see also, yeah? The matatus. Woo! Yeah, so chuma hizo bana. Chuma, chuma, chuma. Chuma, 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 chuma. Yeah, so naona mapambano yanavyoendelea katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Ujenzi, ujenzi, ujenzi pande zote. It's a construction site. So wanainua pillars, baada ya kuinua pillars wanaweka hizo blocks. Nitaenda kuonyesha jinsi wanavyoweka hizo blocks kwa maana ya kujenga hizo blocks. So it's gonna take time, yes, but at least ni kazi ambayo inaendelea chini ya Mchina. So naweza kuona ni area yote hii. Hii Nairobi West hiyo. Unaona eh? Nairobi West Hospital ndio ile pale. So hii area yote inavyoendelea inakuwa imara zaidi. Ni aje wase? Hii nini mnabomoa bana? Ni anti ama nini?
Hii ni murram
Oh, murram.
ya backfill.
Inawekwa wapi?
Naweka huko backfilling hizo.
Oh, backfilling eh? Oh. Where? So this is the murram. Eh. Hii utaipata, utaona tu wenzako wanakuonyesha, angalia kazi kwa inaendelea mzee.
Hey, unajua huko kijiji tumeambiana nafanya kwa ofisi.
Hii ni ofisi bana, si ni ofisi. Hii ni ofisi bana. Eh. Sawa, asante. Yeah, so backfilling the murram, that's another section. So you see a lot of work here. Now they're trying to join the gaps. Joining the gaps in between the pillars. Naona kutoka kule. And there's something here.
Ambayo nimeona the hollow blocks. Hollow blocks zinatumika katika ujenzi. Naenda mpaka kule hollow blocks. Unaona eh? Chini wameanza na za kawaida, lakini sasa juu hizi ni hollow blocks. Huwa ni nyepesi.
Ni kweli baba.
Safi sana. Inakuwaje bwana? Poleni kwa kazi.
Ah, tuko tu
Inakuwaje sasa hapa?
kujituma.
Mbona mmeamua hollow blocks? Hollow blocks. Hizi ni tofauti na hizi ya chini, sio eh? Kwa hizi ndio siku hizi naona watu wanajengea sana hizi.
Hata haikuli simiti mingi.
Haikuli simiti mob.
Haikuli simiti mob sana.
Okay.
Maanake si ni kama ni kamaua ka design tu ukue ukiweka ile utakuja kuweka grill itakuwa sasa itakuwa sawa tu.
Oh. Juu. Yes. Ah.
Itakuwa sawa kakuwa ni ka shape.
Okay. Wow, that's great, man. Yeah, unaona mpaka kule. Eh? A lot of work going on here, man. Eh? Ladies and gentlemen. A lot of work. So it's all about the measurements. Kabiro, eh?
Yeah. Vero sasa.
Kabiro hiyo sasa. So wale wakishamaliza kuinua hizi ukuta nyinyi mnajenga sasa.
Tunajenga.
Itafika wapi sasa? Inafika wapi ndio mweke chuma juu, grills?
Haiko hapo tu kwa hiyo alama.
Kwa hiyo alama.
Oh, then grills, eh?
Yeah.
Oh, so hapa itaishia hapa, then juu ni grills.
Yeah.
Wow. So nyinyi mlisomea masonry ama ni passion? Passion, eh? Unajua kujenga sio rahisi bwana. Kujenga ni mahesabu mzee. No, that's good, man. Na hiyo simiti imeshika. Advantage ya hizi hollow blocks huwa ni gani?
Advantage hizi hazikulangi maneno mingi kama hizi.
Haikuli simiti sana. Oh. Alafu nimeona ujanja fulani hapa. I think ni ya maji eh?
Hiyo ndio itakuwa sasa inaleta maji kule step huko kwa uwanja.
Oh. Ni kama drainage.
Drainage.
Oh. Which means hapa pia itachimbwa mtaro, eh?
Mtaro huo tuchimba.
The drainage system, see this? The big pipes here. The drainage system. Yeah, wide enough. So kazi inaendelea kwa haraka sana. Huh? The speed at which hii kazi inaendelea nayo sio mchezo bana. Hii speed iko sawa. Pongezi sana bana, all the best. Jengeni taifa mzee. Taifa inawategemea. Mtaipata kwa channel inaitwa Bonga Tube Media YouTube. Sawa eh? Haya. Ni aje wase bana? Naona mnapambana hapa kijeshi bana. Poleni kwa kazi bana. Naona hiyo ni Kabiro na Ngurumara.
Hii ni ngurumara. Unaweka joint. Unaweka joint.
Unaweka joint eh? Ah.
Kabiro ni ile ya kuweka line hapa ikuwe straight.
Kuweka kupata line eh? Sawa sawa.
Okay.
Kazi koje bana?
Kazi ni smart.
Unaifurahia?
Na enjoy kazi yangu mimi.
Asante sana. All the best.
All the best to you too.
Yeah. Sawa sawa, asante. Yeah, unaweza kuona bana. Pia umefurahia bana, eh? Naona unapenya tu meno ukiangalia vile jamaa anaunganisha pale joint.
Tumefurahi kabisa.
Kuna kakitu kameingia.
Hivyo.
Lakini hiyo kitu ikiingia bana, kuna wale ambao wanaitisha. Tuma haraka, tuma tuma tuma.
Hao si ndio wako nyumbani wanangojea hiyo. Huku tunawafanyia hao.
Tunawafanyia.
Lazima tu improve mambo huku.
Yes. Na kazi lazima ifanyike.
Kazi lazima ifanyike, tujenge facility bana.
Muhimu sana. Na unaona itakuwa smart.
Yeah.
Yeah?
Lazima ikuwe monument bana.
Monument eh?
Ing'are.
Sawa sawa bana. Kazi kazi bana, kazi kazi.
Kazi chapo eh?
Kazi chapwe bana.
Sawa.
Ndio kujenga taifa.
Ndio kujenga taifa.
Ndio kujenga taifa.
Mimi naitwa Rafael Mutua. Yes, mimi ni fundi. And then kazi ni mzuri and then we love this nation, so tunaenjoy kufanya kazi hapa.
Aha.
Tunajenga hii uchumi bana, jamhuri lazima ing'are.
Muhimu sana. So kwa kujenga huu ukuta ni katika kuwa tayari kwa mashindano ya CHAN na AFCON.
Na unazungumzia, unaambiaje sasa wananchi wa Kenya ambao ni mashabiki wa michezo mbalimbali?
Hatutawaangusha, tutawajengea uwanja ambao itakuwa ya heshima.
Sawa sawa.
Kabisa.
Asante sana. Vipi ile upande wako bana?
Vitu mimi nashukuru tu tuna kazi iko vizuri. Kwa hivyo haja tu tunaendelea na kujenga ukuta.
Asante sana.
Mimi yenye niko nayo Harambee Stars wasituangushe, hii ni home ground. Solidarity matters.
Wafanyie juhudi na wao watung'arishe.
Haya, sawa sawa. Safi. Mwisho unasema nini bana mtu yangu?
Nasema ingekuwa poa kama wanaweza tuongezea tu kwa mshahara ndio tusimamie mahitaji manze.
Hiyo imefika.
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 Sawa, asante.
Kuna ripoti ya government. Wa improve education system, wafundi wakuwe wengi.
Oh, mnataka fundi waongezeke?
Mafundi wakuwe wengi tuweze kujenga taifa vizuri bana.
Aha.
Yeah.
So that's why kuna Wachina hapa.
Tunaweza replace hawa China kama we are very educated, unaona?
Na skilled, eh?
Tupewe skill mingi mingi, tukue wengi, upate hatuombi skill kutoka nje.
So far mmefaidi chochote from the Chinese?
Oh yeah, they are helping us. Wanatufunza sana ujuzi mwingi sana.
Aha.
Wako na ujuzi and then we admire that. Kama tunaweza kuwa tumejijengea hapa si wenyewe.
Aha. Na hata naona difference ya wheelbarrow zao hizi miguu kubwa na zile mbili na against dhidi ya zile zetu za zamani zile ambazo zina nyembamba
Bana, hii sasa unajua hii mguu ni mzuri. Kwanza ikitembea huku iko na very good surface area, unapata kusukuma ni rahisi. You know. Haina, the work is very efficient.
Wow.
Yeah.
Thanks a lot, man. We appreciate.
Good.
Yeah, asante sana bana. Wheelbarrow ya Mchina hii.
Karibu sana. Karibu tena.
Ehe.
Mimi langu tu ambalo nataka kusema, sisi vijana unajua kuna wengi wanasoma ndio, lakini kazi kupatikana imekuwa challenge. So at least kama kuna mahali wanaweza toa skills, watoe mafundi, watoe ma engineers, eh?
Fundi kuwe mingi.
Si tukajenga barabara yenyewe.
It's true.
Kuliko kuenda kulipa watu mamilioni huko
Kuimport. Yes.
Wakuja tujengee.
na ni kitu tunaweza fanya.
Umesikika vizuri bwana. Kamare kamare.
Ni hivyo. Ni hivyo.
Asante bwana.
Na utengeneze ka friendly ka mafundi na wengine. Kazi ikiisha friendly ya mafundi na watu wengine.
Unasema utengeneze friendly ya mafundi.
Wa kufungua kiwanja.
Asante.
Uambie serikali tuko sawa.
Haya. Ya, wanatoa maoni yao kila mmoja kuhusiana na kazi hii, na honestly speaking they are doing a good job. Yeah, sio kazi rahisi eh? Kila mmoja kwa department yake. Kuna wale ambao wanainua kwa kujenga blocks, those who are on the steel ama chuma department, wale ambao wako kwa upande wa kusukuma wheelbarrows, eh? So kila mmoja kwa department yake, eh? Ili kuharakisha hii kazi. So hii inaitwa fact finding mission, and from the look of things I can confidently say that kazi nzuri inafanyika katika uwanja huu. So this is the new look, the new technology, the new design versus the old one. Let me show you the old one. Huh? I don't know how they are going to be disposed. This is the old perimeter wall. Watu walikuwa wanaruka tu. This is the old, huh? This one versus the new one that is being erected. You see the difference? And here it has been here for so many years. So CAF, because of CAF or the international tournament that is to be held in August, eh? That is CHAN and AFCON 2027 is the reason why all these changes is being experienced. Yeah. Hey, ile ya zamani ukiangalia compare na hii mpya unaona kuna kabiro moja hatari sana. Angalia ya zamani hata ilikuwa imeng'oka. Look at the old structure, this one, or the old one. Imechoka kabisa ile. Eh? The old one. So this is gate 3. Yeah. So let us see how to go and watch our sports on the other side. Yeah. Until next time, God bless. Consider subscribing. This is Bonga Tube, ladies and gentlemen.